Platform Show. Platform Show.
Na wapenzi watazamaji wa Platform Show, nikukaribisha ukifuata kituo hiki ambacho huwa kinakupa update zote za kimichezo, za kiburudani na zile ambazo unaziona za kijamii mara kwa mara ambazo tunakuwa tunazileta kwenu. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada, na mnayemuona hapo kwenye kideo, huyu mtu sio kawaida kuonekana mbele ya kamera. Huyu anakuwa nyuma. Anafahamika kwa jina la Logic Jamali, mmoja kati ya madirector ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Kuna hiti nyingi za Kiswahili hapa kati hapa. Huyu jamaa kama amefanya nini, kama ameenda Kongo. Kuna kipindi wana safari za Kongo zinakuwa nyingi. Kama ameenda kutikisa mizizi ndio sifahamu. Bwana mzee baba, mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Bana, kwanza naona kama muonekano wako unazidi kuongezeka, unaona sijui tatizo ni nini mzee baba? Nini iko nyuma hapa?
Ni hali ya mlo tu, kula vizuri.
Unakula vizuri.
Yeah.
Sio maji mengi. Kuna mshikaji anatuambia maji mengi.
Maji mengi pia yanasaidia mwili unakuwa poa.
Bana, mimi nimeona Tiki for Tiki bana, ile movie nimeona wewe kampuni yako ndio imepresent pale. Nikasema bana, pamoja na yote haya, huu mwamba lazima tuambie kila kitu kuhusiana na hii kitu, kwa sababu wewe kama ulipresent bimana unahusika namna moja ama nyingine. Hebu tuambie kuna Tiki for Tiki ni kitu gani, project inahusiana na nini na ilikuwaje mpaka ikafanyika?
Kwanza ni TT for 30.
Tiki, Okay.
TT for 30. TT for 30 ni short film ambayo nimeweza kuiandaa tu ghafla tu.
Okay.
Ni ghafla lakini hiyo ni kama kionjo. Ni kama kionjo cha kazi ambazo zipo jikoni zinakuja karibuni.
Okay.
Yeah. Nafikiri ni hivyo.
Na ni season au ni single movie tu ya kawaida?
TT for 30 ni kipande tu, lakini tuna single movie, tuna series, vyote pia jikoni, kwa sababu unajua ni vitu ambavyo vinahitaji uwezo, vinahitaji pesa, vinahitaji kuwekeza ili mradi mtu aweze kufanya mambo mazuri, yote ni pesa.
Okay.
Yeah.
Na uwekezaji huo unatokana na wewe au kuna watu ambao wako nyuma yako ambao wanasaidia kwa namna moja ama nyingine?
Hapo patamu sasa. Maana muda huu tunajikongoja wenyewe, tunapambana wenyewe na bado tunahitaji sasa kupata support.
Okay. Na wale ambao wakihitaji labda kwa mfano kuwekeza kwa hiki ambacho tumekifanya, tunafanyaje?
Yeah. Wanaweza wakanicheki kwa wale ambao wapo nje mbali, ni kupitia tu Instagram yangu, tuna DM, then tunapeana contact na tunaweza kujadili ni vipi tunaweza tukafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Bana, tukiachana na mambo ya haya ya filamu, kwa sababu nimezungumza na ndugu na watoto wako, naweza nikasema hivyo, wameniambia vitu vingi. Kwa hiyo sitaki kurudia vitu ambavyo tushawahi kuzungumza. Sasa tutoke huko tuje kwenye upande wa muziki ndugu yangu. Bana, kama nilivyozungumza mara ya kwanza, nimeona bana kuna hiti nyingi ambazo mkono wako umetumika. Nataka kujua kwanza siri Logic Jamali wa miaka miwili iliyopita na Logic wa sasa hivi, umefanya fanya nini mpaka hali hii inatokea?
Unajua kwenye huu ulimwengu hata ukisoma shule, ukihitimu, ukapata shahada, bado tu ulimwengu utakufunza.
Kweli.
Namaanisha nini? Namaanisha kwamba hizi kazi haziombi nimejua hiki nikae. Zinaomba day after day kusoma, kusoma. Ni hivyo tu.
Okay. Kwa hiyo ni elimu ndio imesababisha haya yote ambayo tunayaona.
Ya, nimeweza kutoka nje kidogo na kwenda kujifunza na bado nitarudi tena kuondoka kwa sababu naona bado mambo mazuri ni mengi wanayoyafanya huko mbeleni. Najitahidi sana niweze kutoka toka ili niweze kusoma zaidi. Kama ulikuwa umesema safari za Kongo, za Kongo, za Kongo, sikuwa naenda kwenye mambo mengine. Ya, kuna wageni kutoka Ufaransa walikuwa Bukavu, walikuwa wanatoa mafunzo kuhusikana na production na mambo ya cinematic, ndio vitu ambavyo nilikuwa naenda kufanyia formation call.
Okay. Okay.
Yeah.
Bana, kwanza Mungu akuwekee wepesi kwa hiki ambacho unakiendeleza. Na kitu kingine bana, watu unajua kuna watu wanahoji, wanauliza vitu vingi sana kuhusiana mahusiano wako wewe na Monia, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unamtengenezea vitu na vinaenda kweli mjini, watu tunaona vinaenda. Mahusiano yako wewe na Monia yako vipi?
Monia ni mwanamuziki ambaye naweza nikasema kuwa yule ni mshikaji before hata hajawa famous, yani hajajulikana, hajawa viral.
Alikuwa ni mshikaji wangu sana. Na kipindi chote hiki tulikuwa tunawasiliana. Hata kipindi alifanya video zingine zote huko mbeleni na tulikuwa tunawasiliana. Sasa ikafikia akasema, kwa sababu ilikuwa ni ahadi, akasema 2024 bro, jiandae.
Takia tufanye kazi.
Yeah, nina mawe, ngambia mawe tu, na mimi naambia mimi nimejiandaa kweli, nipo vizuri. Basi sisi naweza kusema ni mafriend wa kitambo sana, muda mrefu sana. Ya ile tunajua mnaweza kuwa mtu mna urafiki, ushikaji, ukaribu, lakini msiwe bado hamjafanya kazi. Lakini unakutana kwenye ideas mnasaidiana ili kazi zake ziende. So kama nimefanya kazi na Monia, ya kwanza ni kwa sababu ni msanii mzuri, pili ni mshikaji.
Okay.
Yeah.
Na mahusiano wewe ni ushikaji kama unavyosema na kazi, kama hakuna vitu vingine ambavyo viko nyuma ambavyo watu tunaanza kuhisi, kwa sababu kila ukishika kazi yake inaenda. Lazima lakini kazi zingine tunaona unazipiga kwenu zinaenda, lakini hii za Monia zinakuwa ni tofauti na kazi nyingine mzee.
Kwanza Monia naweza nikasema kwamba ni msanii ambaye anajielewa na ni msanii ambayo anasikiliza ushauri sana.
Okay.
Na ni mtu ambaye hawezi kuchukua hatua peke yake. Huwa anakaa na watu tofauti ambao anaona kidogo wana ile kitu ambacho kinaweza kikamwendeleza. Anaomba ushauri, anaomba mawazo kwa watu wengine. Ya, ndio ni tofauti na wasanii wengi ambao unafanya nao kazi. Wasanii wengi unaona mkimaliza kufanya kazi hamtaongea tena.
Inaishia hapo.
Imeishia hapo. Yani ukishampa kazi yake basi kilichokuwa kimekutanisha ni video tu. Lakini Monia anaweza kusema kwamba ni mtu ambaye sometimes tunakaa kazi ikishamalizika tunakaa na meneja wake, bro tunafanyaje? Ni kaza wa kaza wa kaza ili kumradi tu kazi iwe poa. Mimi naona kama vitu tukitumia strategy fulani inaweza wanakaa wanaifikiria na wao pia na wanaleta idea zao, tunakaa tunasema acha tufanye hivi. Kitu kinakuwa kimeenda. Sasa wewe unaweza unakuta wasanii wengi ukimaliza kazi, sisi director tuna idea.
Vitu vingi mnavyo.
Yeah, tuna idea, tunaona mbali. Sasa una msanii ukija kwa director unafanya naye ngoma, unampa mzigo wake, yeye anaondoka, hata kupa feedback yoyote, hata sikia kuachia ngoma hata kwambia. Unaona tu link ta inbox imekufikia. Au unaona nani video ya coming soon inakuangukia, hakutaarifu.
Oh.
Ya kidogo msanii mwingine ambaye yupo kwenye iko kama Monia kidogo ni Arnovich na Emery sana. Ndio wasanii ambao naona kidogo wapo kama yeye. Na wewe sometimes tukimalizaga kazi watu tunakaa, bro, hivi tumefanya kweli kazi ni nzuri, sisi tunafanyaje? Iwa ni moja mbili, moja mbili tatu ili kazi iende.
Fanyia mkakati.
Kishafanya hivyo na anakaa na timu yake, afu timu yake ndio anajua kitu gani watakachokifanya. Ushauri wangu unakuwa, maana mimi mwenyewe mimi binafsi napenda sana huwa nikifanya kazi iende. Huwa ni kitu ambacho kinaniumaga sana. Nimekula hela ya mteja wangu, kazi yake haikwenda.
Haikwenda.
Naona kama vile nimezulumu. Lakini kinachonipa furaha mimi, kazi yake tumeifanya na imeenda kabisa. Itakapoenda ni faida yake yeye na mimi tena.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Watu wakiona ile kazi yake ni nzuri, lazima wataulizana na lazima watakuja tena wengine wanatamani kufanya kazi kama nilivyofanya kazi naye. Yeah.
Bwana, za ndani kabisa, ambazo za ndani ambazo zingali mbichi kabisa. Aisee. Hapo ndo kipengele ambacho nakipendaga sana. Bwana wewe mlimchukua dada yetu mkambadilisha mkamfanya yeye kwa Mswahili. Si mwenyewe bana, nyewe mna tabia mbaya. Mna tabia mbaya sana. Ilikuwaje kwanza mnamtoa kwenye uasili wake mkamweka kwenye Uswahili? Sasa hivi dada yetu usimwambie nyimbo za Kirundi sana.
Kidogo mimi niambie watu wanaonifuatilia. Chimbuko la muziki asilimia naweza kusema 70 au 60 ni Uswahilini.
Uswahilini.
Sawa. Nendo katizami hata legend Chanjo Hamisi, Swahili Nation, Mswahili. Unasikia kama nitoka zile zama. Unaona, na ni mtu ambaye alifanya vizuri. Sasa unaona kwenye jamii ya Kiswahili kusema wakupokee, una lazima wewe umewakubalisha kweli. Huwa hawapokei kila wimbo wote ambao unaotoka.
Kila wimbo wote
Njo Buyenzi, njo Buterere wapi? Nenda uulize wimbo uliotoka wa msanii fulani ambao anaimba Kirundi sana. Watakwambia wajui. Sawa. Lakini Ukiachia wimbo ambao ni wa Kiswahili, muulize D1 ndio atakwambia hii sitaki.
Tunaona kijana.
Muulize D1 mpaka leo ameachia wimbo mwingine ambao ni Kiswahili. Na unajua sababu ya Wanyarwanda leo kwenye ngoma zao kuweka Kiswahili? Kwa sababu wanataka kwenda international. Huwezi kuimba Kirundi mon cher ukawa international. Never. Sawa, tunatangaza lugha ya taifa. Lakini ukiimba lugha ya taifa tu kuna watu wengine watakuelewa.
Changanya mambo.
Chukua kwenye kingoma chako, piga Swahili, piga Kirundi, piga Swahili, piga Kiingereza. Fresh. Nigeria wana lugha yao, lakini Kiingereza ndo wanapiga sana. Kwa sababu gani? Wanapanua mipaka. Unaona? Kwa nini wa Kongo hawaimbi Lingala tu? Kifaransa, Kiswahili, wapanue mipaka. Sasa ukiimba Kirundi tu ni hapa hapa nyumbani, kienda sana ni Rwanda. Ndio maana unaona Monia nilikwambia ni muelewa sana.
Lakini mlimwambia bana toka huko njoo.
Unaona? Ni muelewa. Kama nikwambia ni muelewa, asingekuwa muelewa, asingetuelewa.
Okay.
Angesema ivyo bintu vy'Ibiswahili mungomba kunshiramo nibiki. Lakini kwa sababu ameelewa kwamba Kiswahili ni 1 2 3, na kingine ni kwa sababu hakai hapo, anakaa zake Nairobi, na Nairobi Kiswahili kule kipo.
Kipo kabisa.
Ni lazima tu atafanya ile kitu kwa sababu watu wanaomsogelea Nairobi waweze kumuelewa kwanza. Sio Rwanda tu atuelewe, lazima East Africa tuelewe.
Naona na video zake umeua mzee baba.
Tukishaeleweka East Africa, tueleweke sasa Africa, ndo tujue kuifikiria dunia sasa.
Okay.
Sasa kwa leo Kiswahili sasa, kwa leo Kiswahili unajua kama ni international. Mpaka na wazungu sasa wanataka
Wanajifunza kabisa.
Sasa kama tuliweka tunataka Kiswahili kipigwe sana kwa sababu tunataka pia bendera, hatutabaki hapa.
Twende nje.
Wakina Diamond ndio wanatukashifu kila siku. Oh, Burundi kizidi sana Kigali. Kwa nini? Tuvuke mipaka.
Hatuimbi kama wao maskini. Bana, tutakumalizia malizia bana, kuna watu tumeongea vitu vingi sana, umetushauri vitu vingi. Yaani vitu, kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tufahamu kwa kweli. Kwa kumalizia sasa, mimi naona kuna video ambazo mbili tatu ambazo umeua hapa, hataki tuzitende, tusizichimbe sana, lakini nataka ni utuambie tu kwamba changamoto ambazo unakumbana nazo kwenye kazi zako hizi ambazo zimetoka hivi karibuni na changamoto labda za zamani, lakini sana sana hizi za hivi karibuni, afu bado tumalize hapo.
Kwanza naweza sema mwanzo baadhi ya wasanii wengi walikuwa hawajanikubali.
Walikuwa wakuelewa.
Ya, walikuwa bado hawajanielewa, lakini kwa sasa naweza nikasema alhamdulillah wanaelewa kazi zangu, na namshukuru Mungu kuona na leo hivi nakuwa nachaguliwa kwenye vipengele tofauti vya matuzo, inaashiria kwamba niko nafanya kazi.
Yes, yes.
Ya, naona nisha kwenda kwenye tuzo nyingi tofauti, japokuwa sijapata ile bahati ya kunyakua, lakini one day inshallah. Yeah.
Mungu abariki.
Yeah. Sina mengi ya kusema na sina mengi ya kuongea. Kazi zangu bado mtaziona, na sio hapa tu, bado naenda kujiongeza pia na nijiongeze tena na tena, ili mradi niwape kazi kubwa zaidi kuliko hapa mnapoona leo. Yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda wako na shukrani sana kwa kile ambacho umekitenga leo kwa kutupa madini ambayo tulikuwa tuyafahamu.
Niwashukuru pia familia yangu Platform Show, na ni watu ambao wananisapoti sana mara nyingi na mara kwa mara, kwa sababu ni nyumbani. Mimi before kuwa director wa video nilianza kuwa cameraman wa Platform Show, kwa watu ambao walikuwa hawajui.
Kabisa, wanakumbuka. Wanakumbuka.
Yeah. Nilikuwa behind camera, hii kamera ya Platform Show kipindi hicho.
Wanakumbuka.
Yeah, nawashukuru sana. Na kama napata interview hivi kwa sababu mimi ni mwanafamilia, na niwakumbushe kwamba usisahau kwenda kusubscribe kwenye channel ya YouTube ya BSM, Burundian Swahili Movie. Ni channel ambayo tunataka kujitahidi kuleta mabadiliko kwenye upande wa movie, hususan kwenye upande wa movie. Wakae mkao wa kula, wasubirie kazi nzuri ambazo zimekaa kwenye muundo mzuri, quality na kila kitu, sound tofauti na zile, tofauti na zile yani.
Nimependa sound bana hii movie yenu. Nimependa sound kwa kweli.
Sasa kama waliona TT for TATI, wajue uzuri wa ile ambayo inakuja ni itakuwa ni zaidi ya mara 10 ya hii TT for TATI. Yeah.
Bana, ndugu watazamaji, kama nilivyowaambia mwanzoni bana, mimi kwa sasa hivi sina la ziada. Bana, niwatakie kwamba siku njema bana. Mimi bado mtangazaji kama kawaida, Nyuma ya kamera ni Bilal Classic ndio ambaye anakupa hivi vitu ambavyo unaviona, madude yote hayo ambayo unaona sijui manini hii anafanya yeye mwamba bana. Tukutane katika vipindi vinavyofuata.
Platform Show. Platform Show.